Ngoma ngeni kwa wale ambao ni watumiaji wazuri wa mtandao wa TikTok, lazima hii itakuwa ni ngoma ambayo wamekutana nayo mara kibao sana. Right now as we are speaking, hauwezi ukascroll video tano TikTok usikutane na mtu yoyote ambaye ameweka chapisho lake alafu hii nyimbo inasikika kwenye background. Original version ya hii ngoma ilitoka ilikuwa ni mwaka 2022 kwenye album ya kwake Fally Ipupa. Shout out to him, inaitwa Formula, na hii ilikuwa ni moja kati ya tracks ambazo zinapatikana huko ndani, lakini hii version ambayo umetoka kuisikiliza hapa ni ya kwake Gradin Toto, single inaitwa Mayday. Yes, umeisikiliza hapo kama track ya kwanza kupitia countdown ya JEMBEKA 20. Unaweza ukaiita Rachel pia itakuwa ni fresh. So karibu sana kama ndo kwanza una join, unaisikiliza the first hit urban station. Hii ni 93.7 hewani, ni countdown ya JEMBEKA 20. Tunakutana hapa kila Jumapili kwenye masaa mawili kuanzia 12 mpaka 2 kamili za usiku. Tunapata time ya kuweza kuzihesabu zile ngoma 20 bora ambazo zinafanya vizuri all over the world. So ni zile classic rap, hip hop, amapiano, afrobeats, R&B, bongo flavor zinapata nafasi ya kuweza kusikika hapa ndani. The point ni kwamba genre yoyote ya muziki ambayo wewe unaifahamu inapata nafasi ya kusikika as long as gomba limekidhi vigezo na masharti kwa track kuweza kusikika kupitia chati ya JEMBEKA 20. Mimi naitwa Baritone and I'm your host. Karibu sana. Back to the point kuhusiana na ngoma ambayo tumetoka kuisikiliza. Nafahamu yawezekana watu wengi wanakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii na hawafahamu ni kitu gani ambacho hii ngoma inazungumza ama the storyline ya hii hapa ngoma. So let me tell you in case ulikuwa haufahamu kitu gani ambacho kinazungumza kwenye hii ngoma. The point ni kwamba hii ni simulizi ya mapenzi ambayo Gradin anamtafuta mpenzi wake, so anaomba msaada. Ndio lile neno mayday mayday ni kama kuomba msaada ama maana yake ni msaada. So that's why pia kwenye line ya kwanza kabisa hii hapa ngoma unasikia anaanza kwa kumtaja jina huyo mpenzi wake ambaye ni anafahamika kama Rachel. So anasema Rachel Nangai Nazali Kolukayo, akimaanisha kwamba Rachel na kutafuta utulize moyo wangu walau mara moja. Posilisa kimya motema tambalamoko, mapenzi yamegeuka kuwa shimo la ukimya. Bolingo esili kokomali buliasi lansi, kwamba uko hai lakini moyo wangu umepotea. Ozali na bomoi memotima nangai ebongi osheli na reli repomoa malembi. Oh mpenzi ninalia nijibu kwa upole. Lakini pia kuna line mbele ambazo anaendelea kwa kusema kwamba mamesheko miseblo sa response, akimaanisha kwamba meseji zangu zote umeblue tick lakini haujajibu. Lakini pia anadai kwamba washikaji wanamwambia mara zote ajikaze atakuwa sawa tu, lakini hawajui moyoni mwake kuna kitu gani ambacho kinaendelea, hawajui moyo wake umeweza kuangukia wapi. So in case alikuwa ufahamu, ichukue hiyo kwa ufupi tu kitu ambacho kinazungumza kupitia hii hapa ngoma ambayo inafanya vizuri sana right now as we speaking, special kwenye mtandao wa TikTok. Watu wengi wamekuwa wakitayarisha ama wakitengeneza maudhui yao and then kwenye background unakutana na hili hapa goma ambalo umetoka kulisikiliza leo ya kwanza kabisa kupitia countdown ya JEMBEKA 20. So that's the point. Thank you so much bana. Sisi tuko hapa mpaka 2 kamili za usiku.